Naona ulisimama.
Mama kumpatia taarifa Mheshimiwa mbunge ninayemheshimu sana kwamba si taarifa yangu wala si taarifa ya Mheshimiwa Waziri iliyotolewa hapa kwamba serikali ina mpango wa kuihamishia KADCO TAA.
Mwongozo.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tutulie kidogo. Mheshimiwa Waziri, naona umesimama. Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hoja ambayo iko mezani kwetu ni hoja ya CAG, na hoja hii ya CAG ni hoja ambayo inashirikisha pande zote mbili katika kufanya majadiliano, serikali, lakini ni hoja ya Bunge kwa maana ni hoja inayomilikiwa na kamati za Bunge. Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kwa kuwa bado kanuni zinaturuhusu ambazo hazizuii mjadala huu kuendelea na kuhitimishwa kwa mujibu wa utaratibu, lakini kama bunge lako itakupendeza, Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo, Mwanasheria Mkuu ametoa maelezo, na kwa kuwa tayari serikali inaonyesha kwamba ina hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa, Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, basi katika bunge mkutano huu serikali tupate nafasi ya kuja kutoa kauli yetu ya serikali kuonyesha hali halisi, mahali tulikotoka, mahali tulikofikia, na hasa katika kutekeleza agizo la Bunge, lakini na kutekeleza maagizo yote ambayo yalitolewa pia na Baraza la Mawaziri, ili tuweze kupata uelewa mzuri wa pamoja. Ikikupendeza Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapo waziri, na pia nafikiri tulimsikia mwanasheria mkuu wa serikali akiomba pengine wiki ijayo wapewe muda waje watoe maelezo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba kauli za serikali huwa hazijadiliwi. Unasema alafu tunakuwa tumeelewa kwenye hoja hiyo. Lakini hoja ya msingi iliyoko mezani sasa ni kwamba bunge liliazimia, serikali ikatoa majibu kuashiria kwamba hilo jambo limeshafika mahali sehemu. Sasa leo tena imekuja na maelezo ya ziada, kwa sababu hii taarifa ya CAG ambayo inajadiliwa leo ni ya tangu Machi, na hapo majibu yalishatokea. Februari mwakani sio muda mrefu, lakini hoja iko pale pale. Hii KADCO ni ya serikali, TAA ni ya serikali. Yaani KADCO inataka kulisimamisha bunge? Yaani KADCO kama kampuni inataka kulisimamisha bunge? Sawa, tuendelee na michango, tutafanya uamuzi. Sisi ndio bunge, tuko hapa na ndio kazi yetu kuisimamia serikali. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, nilishamtaja Mheshimiwa Jumaa Aweso, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru.